Bumper to Bumper ndilo jina la kipindi, Jimbo Online TV kushirikiana na Mvumo Extra Online TV. Tunasema tunasababisha, na siku zote watu tunasema hatuna muda wa kupoteza isipokuwa kazi tu. This time tuko maeneo ya Bugabuga, sehemu ambao kuna launching ya brother Allymahaba pamoja na Akeela wakiwa wanaachilia video yao mpya, ngoma mpya, kichupa chengine balaa. Sina mengi ya kuzungumza, lakini tumesema tutawapatia my exclusive interview na some of the celebrities ambao wako hapa Mombasa 001 na sehemu zingine zote za hapa nyumbani. Kikubwa zaidi ni kusupport mziki wa nyumbani uweze kutoka ile level ambao upo kwenda level nyingine. Kwa mara nyingine nimepata nafasi ya kukutana na DJ Lenium. Wakati ninapomzungumzia, is one of the biggest DJ hapa nchini Kenya na anafanya vizuri, ashaipata awards mbali mbali. This time Jimbo Online TV imekuletea hapa. Vipi brother, karibu sana.
Shukran sana, shukran bro.
DJ Lenium si mara ya kwanza kuonekana katika vioo kama hivi, na imani kwamba ni experience ambayo uko nayo toka kitambo, lakini kuna watu ambao labda hawajui DJ Lenium ni wa Mombasa, ni wa Nairobi, ni wa Kilifi, kwa sababu mzee uko kila mahali.
Yes, vile umeambiwa DJ Lenium ndio jina. Watu wengi huniita daktari sababu nilipewa jina daktari wa mziki. History yangu inaanza kwa media. Nimekuwa katika radio station 4, Pulse FM, Baraka FM, Pwani FM, Pilipili FM. Apart from that, mimi ni DJ, mimi ni MC, mimi ni actor, labda umeniona kwa kipindi Saida, Maza, yote 9 10, mimi napenda kusupport industry ya Mombasa. Kuna kipindi mwaka 2016, 2016 nilianza kipindi inaitwa Celebrity Thursday. It was the second in Kenya ya ku launch kipindi cha ku launch video ama audio za wasanii, na tumeendelea hivyo. Sasa tume rebrand na tunarudi in March tarehe 6 tunaanza tena brand new inaitwa Celebrity Stage, itakuwa monthly, lakini yote right now tumekuja hapa kwa sababu ya Allymahaba na Akeela. Allymahaba ni kijana ambaye aliniletea ngoma yake ya kwanza na tukailaunch. Akeela akiwa bado anajulikana kama Kion Flick kabla rebrand, pia nilimlaunch. So ni wasanii nimeona wakikua. So nimekuwa nikiwaona na nashukuru sana vile industry leo imetokea. Kama watu kama Nyota Ndogo wametoka all the way kutoka Voi, wamekuja Mombasa kuja ku support young talent, si old talent, young talent. Sisi kama watu ambao tumekuwa hapa, sababu mimi nimekuwa kwa industry tangu 2005. Na vile umeuliza Lenium ni wapi, mimi nimezaliwa Mombasa, nimeishi Mombasa, nimesoma Mombasa, nafanya kazi nje, nimeenda Nairobi, Kilifi, Uganda, lakini mimi ni wa pwani na Kashanzu. Mimi ni wa Mombasa kabisa, yes.
DJ Lenium kama haujawahi jua ni mtu wa Mombasa, maeneo ya Shanzu, na imani kwamba kama ni kumsikia mmeweza kumsikia. Lenium, saizi naona mziki wa Mombasa kidogo unaanza kuchukua mwamko mwingine mzuri ambao utakuwa ni sababu ya kupetesha katika boda za East Africa. Wewe kimtazamo wako, labda unauona mziki wa Mombasa ukiwa wapi endapo hatua zitakuwa ni hizi za kushirikiana wasanii kwa wasanii?
Kuna wakati kina Nyota Ndogo, King Sting, Prince Adio, Gabriel, kina Babli wakianza walikuja pamoja, sababu hiyo time Bongo ilikuwa imeingia kwa industry. Na watu walikuwa wanasema mbona watu wasikizi our own, wakakuja pamoja na ilikuwa haiwezi kosa show bila watu wa Mombasa. Watu wakaanza support vizuri, alafu somewhere along the way tukapoteza njia. Lakini nimependa kwa sababu 2018 ulikuwa mwaka wa mwani. Hakuna time wasanii, na nikisema wasanii namaanisha waimbaji, actors, ma DJ, ma MC wamekula mwani sana kwa sababu ya mistake yetu. Na nimeshukuru tumeanza 2020 na Unity, na tukiendelea hivi ni vizuri kwa sababu kazi zilizotoka last year 2019 ilikuwa nzuri sana, lakini kusukuma ilikuwa ngumu kwa sababu kila mtu alikuwa na ubinafsi. Lakini nashukuru kwa watu wameamua cha tukuje pamoja tusapotiane, sababu leo ni mimi, kesho ni wewe. So the only way mimi nikitaka support, acha ni support mwenzangu. So talent iko, kazi nzuri iko, ni push ndio shida. Na the only way sahi mimi kama DJ naweza kuambia msikilizaji atataka kusikia kitu ambaye inapendwa na kila mtu.
Kweli kabisa.
So kama kila mtu anasikiza ngoma za Burna Boy, definitely Burna Boy atachezwa na DJ. Kazi yake itakuwa ni kucheza Burna Boy, radio acheze Burna Boy. Lakini kama kila mtu ana support Allymahaba, kila mtu ana support Akeela, alafu leo unaenda kwa DJ nichezee, ukienda huku nichezee, nicheze kwa radio nichezee, lazima atahit, na hivyo ndo watu wana grow.
Sasa mchango wako wewe kama DJ Lenium uko wapi katika mziki saizi, kulingana umechukua ukurasa mwingine, umepanga kufanya kitu gani ili kusapoti mziki wa nyumbani?
Mimi vile awali nilikuwa nimesema, kidogo nilikuwa nimekwambia 2018 2019 ilikuwa mwaka wa mwani, na kipindi changu cha Celebrity Thursday kabidi nishikilie kwa sababu Hata unajaribu kusaidia kulaunch msanii, msanii anakuambia, "Mazee, mimi sina fare, mimi sina nguo za kuvaa vizuri." So ana ngoma kali lakini anaogopa kija brand itakuwa imeshuka. So ikabidi nishikilie, lakini sasa hii nairudisha vile nimekuambia pale maeneo ya Swahili Pot every month nitakuwa ni kipindi ya bure, sita charge mtu kitu yote, free to everyone. Watu wanakuja, tutakuwa tuna launch video na audio za wasanii 12 every month, 12, na nawatafuta mwenyewe. So alafu tunatafuta, tuna hype, tunaambia watu njooni muangalie, na tunauliza watu video ni kali si kali, afanye nini? So ukitoka hapo unajua kweli nimesaidika ama sijasaidika. Na kama pia nataka kuinvite watu ambao watakuja kusupport kama event ya kwanza tuna invite four major presenters: Alex Mwakideu kutoka Milele FM, William Tuva kutoka Radio Citizen, Maureen Masawe Japani kutoka Radio Jambo, alafu moja bado ni surprise, lakini ni presenter mkubwa sana. So akuje, at least wataona support imekuja na wasione wako peke yao. Hiyo ndo kitu nataka kupeana because mimi najua industry tumetoka wapi, na singependa industry shuke na mbeleni ama Mombasa mko down, ndasikia mbaya sana. So acha nisaidie watu wangu kila njia naweza.
For real, napenda chenye nakisikia na imani kwamba wewe pia kama shabiki utakuwa unafurahia kwa hicho unachokisikia. Mziki wa Mombasa umechukua level nyingine. Wasanii pamoja na ma DJ wameamua kusukuma kazi ili ziweze kupeta boda kwa boda. Kikubwa zaidi pia wewe kama shabiki ni kuwapatia support wasanii wa nyumbani, ma DJ wetu wa nyumbani ili tuweze kusonga, kwa sababu hili ni gurudumu la watu wengi, na tukisema mtu mmoja bila shaka hatoweza. Sisi kama Jimbo Online TV, Mvumo Extra Online TV, support yetu tumeipeana na ina imani kwamba utakuwa unatucheki kwa sababu yake. Hii ni support kubwa ambayo tumeweza kuipeana. Brother, ningependa kupatia nafasi ya kushauri ma DJ pamoja na wasanii wote wa Mombasa. Tusimame wapi ili tuweze kufika kule wenzetu ambako walifika?
Kitu cha kwanza, msanii, na nikisema msanii namaanisha kila mtu. Wewe ni mwigizaji, wewe ni mwimbaji, wewe ni DJ, wewe ni MC, na kuongelesha wewe. Usifikirie pesa kwanza, fikiria brand yako. Jenga jina, ukishajenga jina pesa itakuja yenyewe, lakini ukisema mimi nataka kutengeneza pesa kwanza, huendi kokote. So kitu cha kwanza, jenga jina, na jina haitengenezwi hivi hivi. Lazima kazi yako isimame, lazima brand yako isimame, lazima pia wewe mwenyewe binafsi ukisimama, watu wanasema yenyewe Lenium uko juu. Hiyo ndo njia nitaanza kukusupport na pesa itajileta yenyewe. So ningependa wasanii wasio na ubinafsi. Hiyo ndo kitu cha kwanza, usio na ubinafsi, tusapotiane. Hiyo ndo the best. Afterwards everything will go well.
Sure kabisa, mimi nakwambia maneno mengi nitakuwa nikiyazungumza, nitakuwa namaliza utamu. Na imani kwamba umesikia kutoka kwa DJ Lenium. Mimi nakwambia is one of the biggest DJ hapa Kenya. Napozungumzia ma DJ, is the biggest DJ. Hata mwili wake na imani kwamba utakuwa umemcheki ni biggest. Kikubwa zaidi ni kusubscribe kwa Jimbo Online TV, Mvumo Extra Online TV, wenzetu wa damu kutoka zamani. Kikubwa tunasupport Allymahaba leo na Kila akiwa anaachilia ngoma yao mpya. Tulia pale pale.
Waambie wa subscribe muhimu. By the way, kama una watch, make sure hapo chini. Hapo mahali una watch hapo chini.
Yes.
Hapo hapo. Click hiyo subscribe hapo, muhimu sana. Kwa sababu Jimbo itakuwa nakwambia what is happening. DJ Lenium said so, sikiza daktari. Subscribe na tukutane every time msanii ana launch ngoma.
Na sisi tayari tunakupatia support ya moja kwa moja DJ Lenium.
Shukran sana.
Wakati una launch mziki wa wasanii wa kutoka Mombasa kila mwezi, feel free to call Jimbo Online TV, Mvumo Extra Online TV, tutakuwepo pale. Tuzidi kupatia support, watu wajue kwamba Mombasa kuna talent.
Safi sana.
Safi sana, tulia hapo hapo.
Jimbo TV. Stay updated.